Kindiki, sikia. Kindiki, umeambia watu wa Kakamega kwamba ati gavana wa Kakamega 2027 Barasa two term. Kindiki, wewe kama umeshindwa kudhibiti Rigathi Gachagua kwenu, usifikiri hapa ndio utakuja kuamua ni nani atateuliwa na ni nani atanyimwa kura. I'm a member of the National Executive Council of UDA. But when they call those meetings, they don't even bother to call me.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Ishara zote zipo, Boni Khalwale anaenda kugura chama cha UDA ama amegura chama cha UDA, na kuna ishara zote Boni Khalwale hivi karibuni anaenda kufomu chama chake na kuzindua chama chake, na kuna ishara zote Boni Khalwale yuko na machungu na President William Ruto, ako na machungu na Wetangula, ako na machungu na Mudavadi.
I'm a member of the National Executive Council of UDA. But when they call those meetings, they don't even bother to call me. I have refused to accept that Luhyas don't count. I am saying in 2027, Bana Baba Luhya, this time will be counted and they will be known. As far as Mudavadi is concerned, as far as Wetangula is concerned, you are only as good as you help them to take people to the polling stations so that they get those positions. When they get whatever benefits they get in return, which I don't know, Wetangula, manine helicopter, mahira ibungoma, Mudavadi, mayiha nende helicopter ibihika, mahira bindu byenebo, iweneyo, papara Kakamega ibereho ta. I am going to make sure in 2027 Kakamega gets a position at the national table of brotherhood. I'm going to make sure in 2027, whoever thinks that Luhyas are not there, now, ile masomo yenye Michael kijana wa Malu alinipatia, akaniambia ukiwa katika siasa heshimu wale waliokutangulia. Nimeheshimu Mudavadi, nimeheshimu Wetangula, but because they have let us down, I have decided let them go there, but they will also find me there. And do you know why they have not been finding me there? It is because I know where there is. But to go there, I know where there is. But to go there, I have been relying on them so that tutembee pamoja, either kwa gari moja ama gari ambayo inaweza kunipatia kamwanya kidogo ndio nifike huko. That is the problem they used in 2022 to stop me. I am the one who brought William Ruto in the Luhya Nation. The first meeting was in this home. And President William Ruto, I tell you, my brother, my wife, she's lying there. You are the last dignitary she cooked for before she died. And I was shocked. He warned me and said, wewe huwezi uliza serikali maneno. Wewe ni chief whip, unastahili kunyamaza, kujibu maswali na ujue tumekupatia gari. Really? Yaani madharau inaweza pita hapo? Senator wa Kakamega urepresentanga 2.5 million people yakhubirwe kura shichira bamwe mutuka kholera balonde. Mituka chitsuli mulwanyi ichi chiosi ni chanje kwa GK kubulamo khale mulala. Tutaambia Mudavadi, wewe Mudavadi 2013 Waluhya wote walikutoroka, mlibaki na Khalwale peke yake, Wakati ulikuwa na asma ya kuwa rais. I am the one who introduced Musalia to the Luhya constituencies. He had no idea where the constituency ya Balanga Butula is. He had no idea. I scratch your back in 2013. In 2027, you scratch my back. Would that be too much to ask of Mudavadi? I'll tell Wetangula, Oparanya alikuambia uwezi kanyaka Kakamega in 2015. Wewe ulikuwa unataka kuambia Waluhya Muliro Garden kwamba you want to be president. Oparanya ni ambakana. Nisi mkhana basaza balangwa Ikolomani Express. Nikarudisha Wetangula Katseneti. Wetangula, whether you hate me or you don't, I made you senator and you recovered your career. I did, and it was not me. Let me tell you the secret. It's because nakatuka we now senjera khumabeka ka Michael Kijana Wamalwa. So I will tell him, I'm not asking for too much. Onyambe, governor wa Kakamega. Would that be too much?
Kwa nini Boni Khalwale yuko na machungu na Mudavadi? Ama tuanzie hapa, kwa nini Boni Khalwale yuko na machungu na Rais William Ruto? Kwa sababu aliweza kumshort change. Unakumbuka ile wakati Boni Khalwale ndiye ingefaa awanie ugavana pale Kakamega, but wakamwambia yeye aende kwa senator, then wakawacha Malala akaweza kuwania ugavana kwa chama cha ANC, akabwagwa na gavana mwenye ni sasa hivi Fernandes Barasa. So kutokana na hiyo wakati Boni hajai msamea Rais William Ruto, ndipo hata kwa hiyo clip ameiongelea kabisa kabisa. Jambo lingine pia, Boni Khalwale ako na machungu na Rais William Ruto kwa sababu ya broad based government. Unajua tangu jadi Khalwale, tangu 2007 Khalwale hajaienda njia moja na Raila Odinga. Raila Odinga akiwa ng'ambo hii, Boni Khalwale atakuwa ng'ambo hii. So hakuna siku atakuja pamoja. Ndiposa unaona sasa wakati Khalwale alikuwa ng'ambo hiyo ingine ya Kenya Kwanza, huku Raila akiwa ng'ambo ya pili Azimio. But vile Raila alikuja ndani ya Kenya Kwanza, then ikawa sasa hawezi kaa, ni kama fahali wawili hawezi ishi zizi moja. Ikabidi Khalwale sasa imebidi ajiondoe, na hakuweza kushauriwa ama hakuweza William Ruto before afanye uamuzi wa kuenda ama kuunda broad based government, hakuweza kushirikisha Boni Khalwale. So Boni Khalwale hakupokea vizuri mambo ya broad based government. That's why amekuwa akipinga broad based government tangu iundwe. Ukijaribu kuangalia Wetangula na ama ukijaribu kuangalia Mudavadi, kwa nini Boni Khalwale yuko na machungu na yeye? Kwa sababu Mudavadi aliweza kuvunja chama chake, kikaweza kumezwa na UDA. So saizi Western ukijaribu kuangalia hakuna chama cha Western isipokuwa tu kutegemea chama cha Ford Kenya na kile chama cha DAP Kenya. But Mudavadi mwenyewe chama chenye kilimpeleka kwa Kenya Kwanza government, then hakuna hicho chama. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, then ilibidi Boni Khalwale awe na machungu na Wetangula, akuwe na machungu na Mudavadi. Pia ukijaribu kuangalia hao viongozi wawili hao Western wamefanya mpaka maendeleo hakuna Western, kwa sababu wao wakishiba then hawasumbui, hawana shida yote, hakuna kupush maendeleo ya kuje Western. Makampuni za Western za sukari zinafungwa, zinauzwa, wao wamenyamaza tu. So ukijaribu kuangalia hakuna mtetezi Western. Ndiposa unaona sasa inabidi wanaweza kuchukizwa ama Khalwale anachukizwa na uwepo wao kwa siasa. Ndiposa unaona ameingia kwa mrengo ya nani? Mrengo ya Natembeya, anaingia kwa mrengo wa Natembeya na kuanza kupinga hao viongozi wawili. Na kujaribu kuangalia mtu kama Khalwale, yeye ndio chief whip pale kwa Senate. Yeye ndio the most senior leader kutoka kwa chama cha UDA mwenye yuko Western. But ukijaribu kuangalia ana usemi wote kwa hii serikali, ametengwa. Ndiposa unaona hata kuna mkutano ilikuwa inafanyika, ilikuwa ya Kindiki, hakuweza kushirikishwa na mambo yote ya UDA kule Western na popote. In fact hata aliondolewa kwa WhatsApp, jinsi mwenyewe anavyoongea hivi, aliondolewa kwa WhatsApp. So ukijaribu kuangalia mambo kama yote, ametengwa kabisa. Sasa ni muda mwafaka Khalwale kuweza kuondokea. Jambo lingine ukijaribu kuangalia kama ODM wataunga re-election ya President William Ruto 2027, then hiyo ni ishara tosha kuwa ni automatic itabidi UDA pia waunge re-election ya Governor Barasa kuweza kuchaguliwa tena 2027. Na kama UDA itaweza kuunga re-election ya Governor Barasa, then tunaona sasa hakuna vile Boni Khalwale atataka tena kuwania ugavana kwa chama cha UDA 2027, kwa sababu UDA itakuwa haitakuwa na mgombea wa ugavana pale Kakamega, itakuwa ni vigumu. Na kama walimshort change Boni Khalwale 2022, mbona 2027 bado wasimshort change, wamwambie abaki kwa useneta? Na umri ndio hii inaenda. So kutokana na hiyo umri kuweza kuenda kwa saizi yako kwa 60, ako na 64 years, then chances ni 2027. Ikipita hiyo then ndio hivyo. Ndiposa unaona sasa Boni Khalwale ameweza kuangalia hiyo hivyo vile mambo yanaenda, then ameamua kujiondoa mapema, kuondoa jam ili aende kwa aform chama chake ndio atawania ugavana 2027. Kwa sababu akizidi kusalia hapo ana chances kwa UDA kuweza kuwania ugavana 2027. Na ukijaribu kuangalia tena Malala atakuwa anawania ugavana kwa chama cha DCP 2027 kutafuta ugavana. So Boni Khalwale anaanza kujipanga kwa siasa zake mapema.
Kindiki, umekuwa hapa kwetu ukaambia watu kwamba wewe sasa umekomaa, kijana mwenye ulinipata katika uongozi, umekomaa kuambia watu wa Kakamega ni nani atakuwa governor 2027. Kindiki, sikia. Kindiki, umeambia watu wa Kakamega kwamba ati governor wa Kakamega 2027 Barasa two term. Kindiki, wewe kama umeshindwa kudhibiti Rigathi Gachagua kwenu, usifikiri hapa ndio utakuja kuamua ni nani atateuliwa na ni nani atanyimwa kura. Hapa Kakamega, Kindiki, sikia vizuri. I am your senior. 2027, Dr. Boni Khalwale will be the governor of Kakamega. Na kuna waoga wengine wawili wenye wametembea na Kindiki siku hiyo. Wewe Wetangula, badala ya kutafutia sisi maendeleo, you are the first speaker in the history of Kenya, Wetangula, mwenye anabebwa na garani ya rais ndio muende vitu ya empowerment. That is not the work of the speaker. The speaker is very authoritative. Wetangula, bibi yako ni dada ya bibi ya Kenneth Marende. Jifunze kwa Kenneth Marende, Ole Kaparo, how a speaker conducts himself. Na ati Wetangula anasema ati anatafutia Barasa. Wetangula, wewe unatafutia Barasa kura na wewe tayari Mirembe bana. Wewe unatafutia Barasa kura na wewe Bungoma, Bungoma. Wewe umefukuzwa Bungoma na gavana wa Trans Nzoia anaitwa Natembeya, amekufukuza Bungoma ndio unakuja Kakamega. Mimi hutaingia huko, ulifukuza, lakini hapo huwezi kuingia. Mirembe bana biru. Khumakhuthia wa president ndeka mara Wetangula aboro shindu Mudavadi aboro shindu abahonjera aenze mwene na malama. President wa Manyari akitaka kusikia maneno ya Waluhya, president amejua mtu mwenye huwa anamwambia in an honest respectful manner ni Dr. Boni Khalwale. Kwa sababu Wetangula akienda huko, Mudavadi akienda huko, unyala bi mwenye mwenye yote na bangwa ichia, bi mwenye mwenye na bangwa ichia. Mudavadi asifikiri I'm cheap like him. He had a political party, ipati yeneo khalibangana ni khana kenya bukapo senator khakhabatsa pa ANC amewawacha kwa mataa. Mudavadi, kama wewe uko na nguvu ya kuambia watu wa Kakamega nani atakuwa governor, inakuwaje 2002 nilileta Akaranga mimi na Wamalwa tukakuondoa ukiwa makamu ya rais? Mimi Mudavadi, kama uko na nguvu, inakuwaje 2022 ulikuwa na candidate wako Sabatia kwenu, mimi nikaingia na Sloya nikakumbuka chini. Kama wewe una nguvu, mbona candidate wako wa governor kule Vihiga alikuwa number 4? Wichera mwenze Mudavadi nuba wenya khuchera mwenze hambo senjere Kakamega khole shindu sha mabwebwe paka.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch video hadi mwisho. Kikubwa zaidi na kuomba uweze ku like. Asante sana kwa wale ambao wameweza ku like na pia kwa kuweza kusubscribe. Pia jambo lingine ukijaribu kuangalia, UDA imepoteza umaarufu huko Western, especially pale Kakamega. Kwa sababu ukijaribu kuangalia jinsi William Ruto anaendesha serikali hivi, then imepoteza umaarufu kabisa. So Boni Khalwale amekaa hivi ameangalia UDA imepoteza umaarufu Western Kakamega. Then yeye anazidi kusalia hapo akifanya nini? Akijaribu hata kuuza sera na jina ya William Ruto Western huko, anapata vipingamizi. Then ameamua tu ni heri yeye kutoka. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine, kama vile nilivyosema, William Ruto aliweza kusaliti Boni Khalwale. Kwa sababu saizi Boni Khalwale ashirikishwi kwa mambo ya chama cha UDA punde tu alipoanza kupinga broad-based government. Aya, ukijaribu kuangalia vile alisalitiwa, akaambiwa aende awachane ugavana, awanie useneta, licha hata kama alishinda, but yeye aliona hii ndio ilikuwa best chance yake yenye kama angewania ugavana then angekuwa governor saizi. So akijaribu kuangalia mambo kama hayo, then William Ruto akaingia kwa broad based government bila kumshirikisha, then anaona sasa the best way ni kufanya nini? Ni kuondoka. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine linajitokeza waziwazi kutokana na Boni Khalwale, matamshi yake na the way ana behave, kuna njia finyu ya Rais William Ruto kuweza kuchaguliwa tena 2027 kutokana na performance yake kwa hizi miaka mitatu zenye zimepita na hata miaka mitano hii yenye tunatarajia aongoze. So kuna njia finyu sana ya yeye kuweza kuchaguliwa tena 2027 according vile ground iko. Kwa sababu Boni Khalwale amesoma ground, amekuwa akitembea akitembea kama si Western maeneo mengine, akiangalia the way watu wana behave, tumeangalia maandamano. So ameona Rais William Ruto kuchaguliwa tena 2027 itakuwa ni vigumu. Na ni muda mwafaka yeye kuweza kubeba mzigo wake mwenyewe. Akisema abebe mzigo wake na abebe tena mzigo wa Rais William Ruto tena itakuwa ni vigumu. So ndiposa unaona Boni Khalwale ameamua the best way ni kufanya nini? Ni kwenda njia yangu. William Ruto yeye mwenyewe akuja ajitetee kwa ground, kwa sababu akiambiwa aambiliki, anaenda anafuata advice ya watu wengine, but advice ya watu wenye wanatoka kwa ground kama Boni Khalwale, Rais William Ruto afuate. So kuna njia finyu kuweza kuchaguliwa, ndiposa Boni Khalwale ameamua kuchana mbuga, ameamua kukanyaga frame. Pia kujaribu kuangalia jambo la mwisho ambalo linajitokeza wazi wazi hapa, hakuna kingpin kule Western, ambapo sasa Boni Khalwale ameona ni muda mwafaka yeye kuweza kujaza hiyo nafasi ya kuwa kingpin wa Western, kwa sababu ukiangalia wenye walikuwa wanategemea Mudavadi na Weta, wao walimezwa na Kenya Kwanza kule, hawezi tetea watu ya Western. Aya, ukiangalia mwenye anajaribu kuvuma kule Western ni labda huyo anatembea. So Boni Khalwale ameona kuna chances ya yeye kuweza kuwa kingpin wa Western na kuwa msemaji wa Western na kusaidia watu wa Western hivyo hivyo, kukuwa na chama cha Western, kukuwa na chama cha watu wa Kakamega, kwa sababu hakuna chama cha watu wa Kakamega hivyo, chama cha Western. So ameamua ku occupy that space ili aweze kupigania nafasi yake, ndio ndiposa 2027 atakuwa kwa meza jinsi alivyosema pale kwa hiyo video. Yeye ndio atapeleka watu wa Western kwa meza, sio kupitia kwa Raila ama kupitia kwa Oparanya ama kupitia kwa nani. Ndiposa anatafuta hiyo nafasi. Sijui unaweza sema ni kama uko na maoni tofauti, please tupatane kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video. Na by the way, wewe unaona ni uamuzi mzuri Boni Khalwale kuweza kuondokea kwa chama cha UDA, ama akiondoka atakuwa anajizamisha kisiasa?